Pigia baadaye. Haya, sawa sawa. Mpe 200,000, mpe 200,000. Mpe. We mpe tu, haina shida. Ah, sirudishe, we mpe tu. We John bana, una shida wewe. Tu natakiwa mpe tu 200,000 kitu gani? Shemeji.
Naambia shemu wake.
Kwanza nikushukuru sana. Yaani sioni namna gani ya kukushukuru. Uko lele lele.
Asante shemu.
Hao ni kina nani kwanza hao?
Hawa. Hawa mashoga zangu.
Kama na wenyewe ni watu.
Shemeji ushaanza na wewe.
Kwanza shemeji tuachane na hayo. Na swali lako moja. Kuna pesa kidogo nilikutumia kama shilingi 7,000 hivi, uliona?
Mimi nikajua 70,000 kumbe 7,000.
Shida ya line yako wewe ina limit. Nimekutumia milioni ikarudi.
We.
Nikatuma 500,000 ikarudi. Nikajaribu Mungu anijaribu kutuma 10,000 ikagoma. Nikaona hapa shemeji yangu hataki kukosa hela. Nikatia 7,000 ikakubali.
Mani. Mbona nimekosa bahati?
Mwenzangu hiyo line badilisha. Line badilisha, mimi nikusajilie nyingine.
Afu na wewe unatufilisha wapi sasa na
Hela zote hizo zinafeli. Kisa kitu kidogo tu jamani.
milioni 1.
Safi sana. Sasa nataka nikuombe kitu kimoja shemeji yangu. Kwa kazi ulionisaidia, kwa jambo ulivyolifanya, limekwenda kama nilivyokuwa nataka. Nina zawadi yako kubwa.
Hey!
Nataka nikufungulie akaunti ya benki. Alafu ile akaunti yako ya benki niitanue. Ipokee hata milioni 300, 200, 100 na kama milioni 50 hivi ipokee kama kawaida. Maisha yako yatakuwa sio ya cash, yatakuwa ni ya kuchanja. Ukienda kununua kijola unachanja. Kieleni unachanja. Ukienda kumtia Pacome kichwani unachanja.
Yaani sijui kufanyeje. Yaani nina furaha, unajua nina furaha. Yaani nina furaha tani.
Oh, shemeji mkutana ni wapi jamani?
Ni mbea kama nini
Bahati hatupati.
Nendo asiulize.
haikuhusu.
Asiulize.
Haiwahusu wa mbea tu.
Na bahati mbaya huyu dogo ambaye ananichomeaga nyama zangu kwenye birthday party zangu, yani kwenye hafla zangu ndogo ndogo, kanikera. Jana nimemtumia nauli 200,000 ili aje mapema kwa sababu najua kuna meeting mimi na wewe tuchome nyama hapa, kuku wa kienyeji, lakini kanizingua mpaka saizi.
Sasa yuko wapi?
Yaani shemeji mimi ninavyopenda nyama jamani, imekuwa vipi? Mimi napenda nyama.
Wewe unifikiri mimi?
Hadi mifupa tunatafuna.
Kwa hiyo shemeji tumekosa nyamnyam. Leo nyamnyam hamna.
Dogo anazingua. Anazingua kinoma. Lakini mimi na moyo safi. Yaani moyo wangu ukiutanua hapa unakuta kuna weupe ndani. Yaani kavumba mwenye roho safi kabisa. Sasa kwa sababu nyama zimeshindikana, kesho mapema kabisa lunch time nawapeleka Kisinia.
Mbona Kisinia?
Sina mbambamba. Sina? Yes. Na hao mashoga zako hawa kiukweli yani sura zao na moyo wangu umewakubali. Lakini sitotaka mje na nguo mlizovaa. Nitawapigia mapema kabisa nionyeshe wapi mnaenda kufanya shopping ili mkavae hizo nguo nzuri twende lunch time, sawa eh?
Wanatupeleka shopping? Yes. Yaani shemeji mimi ndio mambo yangu. Kuna vile vio tunakuja kujiangalia pale tunavaa vinguo fulani. Mimi napenda vitu kama hivyo.
Shoga zangu, si mmemsikia shemeji yangu alivyosema? Kwa hiyo kesho simpigii mtu simu.
Ndio. We.
Mapema hey, sitaki ubabaifu.
Tunakutafuta wenyewe shoga yangu. Hata usiwaze.
Sitaki ubabaifu.
Vile viatu umevifua.
Shoga yangu.
Nitavivaa mimi.
Safi sana. Basi mimi nadhani tume meeting yetu ni kukushukuru.
Asante shemeji yangu.
Shoga yangu. Mambo ndo haya. Mimi napenda vitu kama hivi.
Wewe nawe acha ushamba.
Umaskini bye bye.
Shemeji yangu. Kwa sisi hapa ngoja tu tukuache. Malizeni basi soda zenu tuondoke.
Bana.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria kipi niwe nacho, mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa.
Beno, mimi naelewa mazingira yako. Naelewa ni nini unapitia.
Na hali hiyo inanifanya mimi nijisukume kujituma. Jana nilipata tenda ya kutekea maji mafundi kule chini walikuwa wanajenga jenga. Kwa hiyo nilichokipata nikaona sio vyema nikugaie na wewe. Japokuwa kidogo, nafikiri kitakusogeza kwa namna moja au nyingine.
Shilingi ngapi?
Hiyo ni shilingi 20,000.
Poa basi. Nunua nyingi zangu maskani bwana.
Ndio useme hata asante.
Kwa lengo la kunipa hichi kijisenti, lengo ni kushukuru, si ndio hivyo? Kwa nataka kusema kila wanaosaidia watu huko wanapewa shukrani. Wewe vipi wewe? Kwa hichi kijisenti chako mbuzi umenipa lengo unisimange au? Ha! Umeona ajabu wewe? Yaani 20,000 tu nataka asante. Je, ungenipa milioni? Wewe vipi wewe?
Beno. Hivi kweli ni wewe ndio unanitolea maneno ya kashfa baada ya mimi kukupa msaada huo? Na sio kukusaidia, mimi nimekupa. Nimekupa, naumia sababu nasikia sehemu unapokaa sijui umetimuliwa, unataka kuhamishwa. Sawa ni kidogo, lakini ilikuwa ni kunishukuru tu, kuniambia hata neno asante. Pia ni shida. Yaani upendo wangu mimi kwako ndio umekuwa ni Beno, hebu niangalie na mimi basi.
Wewe nyamaza kwanza. Mbona unaongea hivyo? Kwa nataka mtaa mzima wajue kama umenipa shilingi 20,000. Wote wajue. Ndicho wanachokitaka hapa. Mimi sikukufuata, sikukuelezea jambo lolote. Sikutaka msaada kutoka kwako. Shoga zako mwenyewe ndo zimekuponza, sawa? Kwa hiyo na hiari yangu kushukuru au kutokushukuru. Usiniforce, usiforce shukurani, sawa?
Sawa, sikulazimishi kuniambia mimi asante. Lakini basi hata nidanganye. Nidanganye basi, nidanganye.
Unaongea sana, yaani unaongea sana mpaka unakera. Unaongea sana. Hiyo 20,000 yako sio shida, sawa? Sio shida. Maneno yanakutoka sana, yaani unaongea sana. Sijataka msaada kutoka kwako, sijakuomba. Wewe vipi wewe?
Kwa mimi nimefanya makosa kukusaidia. Umekuwa ni mtu wa kuniumiza tu. Hata siku moja mimi nifurahi basi ningekutana naye hakuna. Nitafurahi kidogo kisha
Nalia, nalia, nashindwa kujizuia. Nalia, nalia, kwa nini unaniona? Nalia, nalia, nashindwa kujizuia.
Ehe, leo kaka upiti hapa leo, upiti hapa leo wewe. Ha? Hivi mimi wakunifanya nikose haja? Nikienda chooni sipati haja wiki nzima kwa ajili yako. Nikienda popote yani moyo hauna furaha. Ha? Wewe kunifanya mimi niongezee maji, mimi niongezee drip za maji, sio maji tu, nimeongezea mpaka na damu. Ha? Hivi wewe kaka hivi unifikirii mimi hata kidogo? Haufikirii ninavyoumia kwa ajili yako kila siku mimi nakwambia unipendi. Wewe unipendi eti? Mimi sasa ndo nimeshakulavu hivyo, nimeshakulavu sasa. Sijui wewe unasemeje? Hauendi popote hapa wewe kaka. I leave you my no. No present. He? Leo utaelewa tu wewe, leo utaelewa show yangu wewe. Kumbe unijui eh? Yaani mimi nakaa nalia nalia kwa ajili yako. Napata mawazo, napata kiwewe ninapokaa na mwazo huyu kaka. Kumbe au niwaza unifikiri. Yaani leo uendi popote, haupiti hapa. Mpaka ujibu kwamba nakupenda. Nikikwambia nakupenda uniambie nakupenda pia. Nikikwambia I love you uniambie I love you too. La sivyo hauendi popote. Kwani unanichukulia je mimi? Mimi na kasoro gani mimi? Eh? Mimi nakupenda Ukweli ukweli, afu unaleta masiara, unazingua. Mimi paka najipodoa sasa hivi unaona na paka na ujua tu viwanja ili unipende. Na paka na perfume na iba tu perfume tu dada najipulizia ili nikutana wewe ninukie ili univutie au univutie tu. Unataka nifanyeje? Unataka nifanyeje? Yaani nafanya kila kitu kwa ajili yako au unataka nianze kupaka lotion? Shida lotion mimi sina hela. Kama unaona vipi mimi unanipa kama ukitaka na lotion sawa napaka tu ili unipende. Unataka niwe kama wewe mweupe ili unitake. Usijali hao yote mimi hapo tu. Leo hauendi pa kuniambie unanipenda pia. Sijui umenielewa?
Sikiza nikwambie. Wewe uchizi sijakuroga mimi. Sawa? Sio unanielewa?
Hivi nyewe wakaka weupe mkoje, eh? Mkipenda mnajisheua sheua. Wewe unategemea Wema Sepetu wewe akutake wewe? Eh? Au unategemea Wema Sepetu ukienda kumtongoza atakubali? Unategemea Zuchu. Hii Zuchu huwezi kuwa naye. Yule Zuchu ni wa Diamond yule. Wa Diamond Platnumz. Eh? Wewe utamtakaje yule? Au unategemea wewe Nandy? Nandy ni wa Billnass. Wewe kwa hiyo sura yako unatakiwa watu kama sisi. Lakini eti tunakwambia tunakupenda, unaanza kujishewashewa eti mimi sikutaki. Wewe utamtaka nani wewe kwa sura yako? Utapendwa na nani? Bahati ndio ipo hapa kwangu eti bahati unaicheza. Bahati inakuja unaipiga teke. Wapo wengine mimi wananililia. Sasa nikwambie kwa taarifa yako. Wanakuja hapo wananililia, wananiambia tunakupenda wewe tata ni mzuri sana. Tunataka tukue, lakini mimi nawaambia siwataki. Siwataki sababu yako. Siwataki, sitaki na sitaki kuwa nao sababu nakutaka wewe, alafu eti unajishaua. Oh, sijui nini nini. Sasa nakwambia hivi, leo hapa haupiti, hauendi popote mpaka unipe jibu langu. Ndio nishakwambia nimeshakupenda, nimeshakulavu. I miss you, yushimereke. Uendelea kwa chene, nataka kukwetamba sana lijibu uendelea kwa nataka jibu langu.
Sura yako hii mimi nipeleke wapi? Yaani mimi na wewe. Wewe nitake vipi wewe? Mimi siwezi kuwa na wewe hata siku moja. Yaani usije ukarudia tena kunisimamisha hapa njiani. Uniambia upumbavu kama huu. Mara kadhaa nimekuzuia lakini hutaki kunielewa. Endapo ukirudia nitakupiga makofi.
Nipige, nipige, unataka kunipiga, nipige sasa, nipige, nipige nikupige busu. Nipige na kwa mimi nikupige busu. Tena yaani umechelewa, nipige, nipige.
Wewe
Nipige uone ninavyokupiga busu.
wewe.
20.
Sasa ndo mambo. Jana 15,000, leo 20, kesho 30, yani hivyo 40 mpaka nafika huko kwenye 100. Sasa hapa naenda nyumbani mara moja. Alafu baadaye kuna vitu nataka nikanunue kwa hii hela. Vipi unaelekea?
Kwa hiyo hiyo ndo shukrani, si ndio hivyo? Yaani mimi natoa hela kwa mapenzi yote nakupa wewe. Eh? Hata shukrani huna, fadhila huna kweli? Eh? Wewe unajua hela mimi nimepata katika mazingira gani hiyo?
Wewe. Tangia nimeanza kukushukuru mpaka leo tu unataka shukrani, si ndio? Yaani hii 20,000 mimi nikushukuru.
No, Zura, nisikilize. Mimi mwenyewe na shida zangu kibao, na shida kibao hapa nilipo. Natakiwa nitafute hela, nihame pale na nishaambiwa nitoke pale. Sawa? 20,000 hiyo mimi ingenisaidia. Jana nimekupa 15,000, hiyo 20,000 ingekuwa 35,000. Nakupa wewe. Kwa nini nakupa wewe? Kwa sababu nakupenda, sitaki mpenzi wangu upate tabu. Nakupa hata shukurani ya uongo huna. Wewe mwanamke gani lakini?
Mimi sijui hela umepataje. Ila hivyo ndio inavyotakiwa. Ufanye kazi, upate hela ili na mimi nizitumie. Sasa ukifanya kazi ukipata hela nani atatumia? Si mimi? Au kwa sababu umenipa 20,000 chako, nitakurudishia sasa hivi au nikupe?
Sijamaanisha unirudishie, lakini unapomshukuru mtu unamtia nguvu, eh? Unamfanya mtu azidi kupata hamasa ya kukupa. Lakini hivyo unaninyong'onyesha kabisa. Kumbuka mimi mwenyewe nina shida. Lakini shida zangu sizipa priority. Why wewe? Thamini basi hicho kitu. Sawa, 20,000 sio chochote, sio chochote, lakini maisha sasa hivi magumu. Mtu anapokupa kitu, Zura, yani kwa nini unakuwa hivyo wewe mwanamke? Kwa nini?
Shukrani, shukrani, shukrani bongo.
Wewe nirudishie basi. Hivi mimi nina akili? Yaani hata shukrani jamani, hata shukrani kweli jamani hivi, eh? Yaani hata kushukuru. Yaani Zura, hata shukrani imekushinda ndugu yangu. Nirudishie basi hela yangu hiyo. Da. Mimi nina shida yani. Yaani mimi nina shida vile vile. Sasa mtu akupa na kushukuru tu kinafiki na yani ah. Mimi mwanamke mwingine bwana hii. Hii vipi?
Hamna kitu kizuri kama shukurani. Unapompa mtu kitu basi recognize kwa kushukuru. Lakini mtu unampa yeye mwenyewe una shida zako kibao na una makodi yaani mimi kwa ifala yani. Yaani mimi ni mjinga kabisa. Yaani mimi ni mjinga. Yaani hela nime nini alafu kuna hamna hata shukrani yoyote. Mwenye hata chesi sijanywa hapa sasa hivi. Hebu hata katika ile hela ningejua hata 5,000 ningeenda kunywa hata supu na mandazi ya hata 2,000 ingeshiba kwanza. Ana mnampa mtu hela afu hata kushukuru ashukuru, mtu anaondoka tu hivi jamani. Ujinga bwana huu, lofa huu.
Yaani nikikutazama mtoto, hakika una sifa zote. Yaani kama kuna 100% basi una 500. Zue ni malaika mama. Ulichonyimwa na Mungu ni kitu kimoja tu, maskini ya Mungu, ni mbawa tu pae. Mtoto mweupe, mwembamba, una shape, una kila kitu. Yaani unafaa kabisa kuwa mwanamke ambaye uingie katika mfumo wa matunzo. Mimi ni mwanaume ambaye nimetokea kukupenda, kukutunuku upendo, kukutunuku ladha ya maisha ya kiupendo. Na the way jinsi ulivyo, na kitu ambacho nachokihitaji mimi katika maisha yangu ni kupata wanawake wembamba wenye umbo kama la kwako. Ndio maana nimedata, umenichanganya, kichwa changu chote kimevurugika upande wako. Hebu nipe nafasi kidogo ili unione mimi nakupa nini kwenye maisha yako. Mama, una lips nzuri, una macho mazuri, dimples zako zimekaa vizuri, hauongei kwa papara, unaongea kwa mapozi. Maana yake sasa umenishawishi kwa namna moja ama nyingine. Hebu nipe nafasi mama, uone namna gani nakwenda kukutreat kwenye mapenzi mazuri. Mimi ni mwanaume ambaye kwa namna moja ama nyingine nina uwezo wa kufanya matunzo ya kila aina kwako. Wewe ni mzuri sana. Yaani Mungu alichokunyima hakuna. Yaani kila kitu amekupa. Ila alitakiwa tu kukupa baadhi ya vitu ambavyo vitafanya na wengine wasikupende. Nikupende mimi peke yangu. Watu wengine wasikutamani wala wasikuone. Natamani nikufungie ndani mama. Jinsi ulivyo ni kama uwaridi. Ni kama wanasema nini ile vitu vya kunukia manukato. Ukae ndani nipate marashi mazuri, nipate harufu nzuri kupitia we mama. Mimi nitakupenda katika maisha yangu yote kuliko chochote katika hii dunia. Hebu nipe nafasi mama. Zuu. Ah, macho yako sasa unavyonitazama jamani. Unavyonitazama tu naona kabisa unazidi kunikosha kwenye moyo wangu. Hebu tabasamu kidogo basi nione tabasamu lako jinsi gani ambavyo nitakupa upendo wa dhati kwenye maisha yako.
Anajulikana hapa nyumbani? Nakuuliza, anajulikana hapa nyumbani mpaka akutawale hivyo? Au umejiaminisha mwenyewe tu?
Samea haitojirudia tena.
Haitojirudia tena eh? Unaona kiurahisi, naomba unisamee, haitajirudia tena. Mtoto mbaya sana wewe. Unaweza ukamuua mtu. Mwangalia hapo ulipo, una hata senti 5 hapo. Una hela sasa saizi hapo. Umerudi mtupu kuja kutegemea ugali wa hapa hapa ndani.
Nishakwambia mkaka ana hela balaa. Kwa nini unashindwa kutumia fursa yako? Ukiangalia mwenyewe mzuri, eh? Huyo Beno sana kupoteza tu muda wako jamani wewe. Achana naye bwana, wewe bwana wako wa nini?
Unajua mimi ninavyofanya sio vizuri eh?
Achana naye bwana. Hebu kubali ushauri wangu mimi, yani utakuja kunishukuru wewe ujue.
Nalia, nalia, nashindwa kujizuia.